Katika mitaa ya mji wa Machakos, mirundiko ya taka pamoja na harufu kali zinakukaribisha katika baadhi ya maeneo ya mji. Lazarus Muia ambaye ni mfanyibiashara wa hoteli katika mtaa wa Kitovoto anatupa taswira kamili jinsi anavyopoteza wateja kila uchao. Hii ni kutokana na uvundo mkali na nzi wanaosambaa katika mapipa ya kutupa taka ili kujitafutia lishe.
Mimi kwa sasa niko na hoteli hapa karibu na hii mbini, na tunaona wanakuwa na wanafagia, badala ya kubeba hii takataka wanaacha tu. Sasa hatujui ni management ya county kwa shida ama ni nini. Unajua sasa ingine kama ni hoteli na customers wanakula na hii harufu inatoka kwa hii mbini, customer anaweza toroka tu akisikia hii harufu. Tunaandamiza watu wa county wabebe hizi vitu.
Uongozi wa kaunti ya Machakos hasa kitengo cha mazingira na usafi wamelaumiwa kwa kuzembea kuzoa taka kutoka kwa maeneo ya kuhifadhia hasa mapipa tengwa. Kwa muda mrefu wakaazi na hasa wafanyibiashara wametoa lalama zao ila hakuna hatua iliyochukuliwa.
Ni kama ni uzembe wao wa ofisi. Sasa hii mashida ya uchafu hapa Machakos Town imekuwa mingi sana. Hata wafanyakazi wa county hatujui wanafanya kazi gani. Hizi bini zinajaa takataka, hatuoni zikiondolewa. Tunashinda tu kuteta tu na hatuoni suluhisho.
Bini hazibebangi kila siku na wenye anatuma kusafisha kila siku na county government hawafanyi kazi juu unakuja unapata wengine ni kama wamekaa chini wamerelax, na saa 3 saa 4 mtu anashughulika anaenda nyumbani.
Japo lalama nyingi zinaelekwa kwa usimamizi wa kaunti, wananchi nao huchangia kwa kutupa taka hovyo bila kuzielekeza katika sehemu zilizotengwa ama mapipa ya kukusanya taka hizo.
Nasema uchafu yenye saidi za Kamuki ni mingi sana, na kulingana na mazingira yenye iko, kuna bini ziko empty na wenye wakaaji wa hiyo area hawaweki utakataka mahali inafaa. So naweza waomba kama umepata bini ikiwa empty, weka takataka mahali inafaa. Juu saa yenye unaachilia hiyo uchafu ikiwa hujaweka mahali inafaa, hiyo makaratasi nini inatapakaa kila mahali. So chenye naweza uliza serikali ya Mutua na wafanyikazi wake waangalie environment yetu na wafanyikazi wake wafanye kazi kwa saa yenye inafaa.
Cynthia Chalo, Undugu TV.